Sio maamuzi ya mwanadamu, kuokoka sio nguvu ya mwanadamu, kuokoka ni maamuzi ya Mungu. Ndio maana wakati mwingine hatusemi tu tumeokoka, wakati mwingine tunasema tumeokolewa. Watu wa zamani wakasema tumeokolewa kwa neema, maana yake tumeokolewa. Tulikuwa kwenye dimbwi la shida, tulikuwa kwenye dhambi, tulikuwa kwenye masengenyo, tulikuwa kwenye uzinzi, tulikuwa kwenye uchawi, na tulishindwa kujiokoa wenyewe, tulishindwa kujitoa wenyewe, tulikuwa tumefungwa, tulikuwa ni wagonjwa, tukashindwa kujitoa wenyewe, tulikuwa tunatamani tumuone Yesu ni wa namna gani, tukashindwa kujitoa wenyewe. Ghafla akaja mtu mmoja anaitwa Yesu, akaja kututoa. Biblia inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuhukumu ulimwengu, bali kuokoa, bali kuokoa, bali kuokoa. Maana yake Yesu alikuja kuwaokoa watu baada ya watu kushindwa kujiokoa. Maana yake wanadamu wana jitihada zao za kujiokoa, lakini sasa jitihada zao za kujiokoa haziwezi zikazaa matunda. Ndio maana unamhitaji Mwokozi. Ngoja nije na pointi hizi. Pointi hizi ni ngumu, lakini natakiwa kuzielewa. Sikiliza, hatuokoki ili tubadilike, tunaokoka ili tubadilishwe na aliyetuokoa. Hatuokoki ili tu baada ya kuokoka tuanze kugangamara kubadilika, tuanze kugangamara kuacha, tuanze kugangamara kutaka kuishi. No, baada ya kuokoka, sawasawa na mgonjwa alienda kwa daktari kwenda kutibiwa. Unapoenda hospitalini haujitahidi kupona. Hata kama daktari akaanza kukuambia pona, pona, pona. Tunapofika kwa daktari, daktari anaanza kutuelekeza njia ambayo itaufanya ugonjwa wetu ukutane na afya, ugonjwa wetu ukutane na matibabu. Kwa hiyo unapofika kwa Yesu, wewe usijitahidi kujiona kama ni mtu ambaye ana struggle kubadilika. Ndio maana leo tunao walokole wanafiki. Ni walokole wanafiki wanapokuwa na wachungaji, ni walokole wanafiki wanapokuwa kwenye maeneo ya makanisa, lakini wanapofika nyumbani ile hali yao ya ndani inawarudia tena. Yaani sasa na mtu ambaye anajifanya ni mzima akifika hospitalini, mkirudi naye nyumbani bado ugonjwa uko pale pale. Kwa nini? Anapofika hospitalini, kwa sababu wakati mwingine ajui kazi ya hospitali, kwa anaanza kujitahidi kwamba onekane sijui nini. Wengine ni kwa sababu anaogopa sindano, wengine kwa sababu kwa wanajifanya ni wazima lakini bado ni wagonjwa. Sasa hatuokoki ili tubadilike, tunaokoka ili tubadilishwe na yule aliyetuokoa. Apostle, namaanisha nini? Namaanisha hivi, kama umeokolewa, huyo aliyekuokoa kuna namna atataka uwe ili akubadilishe, ili akusaidie. Ndio maana wokovu hatujitahidi, wokovu ni maisha. Baada ya kuingia kwenye wokovu, unaanza kuwa vile, haujitahidi kuwa vile, unajikuta upo vile. Kwenye point ya pili anasema hivi, kukaa kwenye mfumo wa ibada na utii wa neno la Mungu ndiyo chachu kubwa ya mabadiliko. Kama baada ya kuokoka sasa ukawa unafuatilia ibada. Wapo watu wanafanya ibada Jumanne, wengine wanafanya ibada Jumatano, wengine wanafanya ibada Ijumaa, wengine wanafanya ibada ndani zile ibada za katikati. Kama mtu ameokoka akaanza kufuatilia ibada, anaenda Jumapili, anaenda Jumanne, anaenda Ijumaa, kwenye ratiba za maombi na kuwepo kwenye kwaya, sijui kwenye michango ya kanisa, sijui kwenye kutoa sadaka, yani kila kitu anashiriki. Huyu mtu anabadilika automatically. Shida inapokuja ni kwamba baada ya mtu kufika kanisani, wengi wanajisahau.
Unashangaa kuna ibada naziacha, unashangaa kuna ratiba za maombi anadoji, unashangaa kwenye kutoa sadaka na doji, unashangaa kuna vitu fulani unapodoji au unapovikwepa tayari ile chachu ya mabadiliko inakuwa ngumu. Ndio maana unakuta watu wameokoka lakini bado umbea uko pale pale. Watu wameokoka bado masengenyo yako pale pale. Watu wameokoka bado uzinzi uko pale pale. Watu wameokoka bado ulevi uko pale pale. Unajiuliza kwa nini vitu vinaendelea wakati ya watu wameokoka? Maana yake ni watu waliookoka lakini wanagangamara bila kukaa kwenye